Sasa mimi nataka nizungumze na wanaume, nataka nizungumze na wanaume. Mimi siku zote huwa namshangaa mwanaume yeyote ambaye anagombana na mwanamke alafu anampokonya vile vitu alivyompatia. Mi nasema hii ni ushamba, ni udhaifu na pia ni ulimbukeni tuseme. Yaani wewe ukigombana na mwanamke ama mkiachana na mwanamke unaendaje kumpokonya vitu ambavyo ulimpatia? For example, mfano mtu anaweza kuwa amempatia mwanamke simu, anaweza kuwa amempatia mwanamke gari, akawa amempatia labda nyumba. Nimeona juzi kuna clip, sijui kuna mdada kagombana na sponsor yake kaenda kutoa makochi nyumba. Ni ushamba, this is stupidity. You're very stupid. Yani umegombana na these are kind of men ambayo unakuta amegombana na mwanamke anaenda kuchukua hata nguo za ndani basi alizomnunulia. Shame on you man. Yani umempa hivyo vitu mwanamke and it's a gift. It's a gift. Hata kama alikuomba, hata kama hakukuomba, au dare. Yani unaendaje kumpokonya mwanamke vitu ambavyo ulimpatia eti kisa mmeachana? You're very stupid. The real man inabidi you move on, and the way you can move on, the only way you can move on ni kuondoka na kumwachia vile vitu vyote. Na ndio maana kuna wanaume wengine wakigombana na wanawake kwenye nyumba ama wakipata divorce, anamwachia nyumba, anamwachia mwanamke kila kitu, anaondoka. You just go and start again, unaanza upya. Sawa, huko kwenye nyumba tumefikia mbali, lakini huwezi kugombana na mwanamke ukampokonya nguo zako ulizomnunulia. Huwezi kugombana na mwanamke ukamwambia, kuna nguo zangu uko nazo, ulikuwa unavaa matisheti yangu yalete. Sasa niongee tu hichi kitu. Hakuna kitu kinamuuma, hakuna kitu kinamuuma mwanaume, kijana tu yoyote au mwanaume, ampate binti mzuri tu, alafu kwenye mawasiliano yao na nini wa date sawa. Alafu wapate muda wa faragha pamoja, walale pamoja. Yaani hakuna kitu kinauma kama umpate binti akupe penzi mara moja na usimuone tena. Na wanawake wengi sana wanaofanya hivi ni wanawake ambao wanalinda hisia zao. Yaani anakuja kwako, anakubless, analala kwako, anaondoka asubuhi, na akitoka kwako, that's the first time and the last time kumuona, first time and last time kupokea simu zako, first time and last time kujibu SMS zako, anakublock kwenye mitandao yote mpaka unashangaa, what did I do wrong? Au performance yangu ilikuwa mbaya? No, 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 no. Performance yako haikuwa mbaya, lakini plenty of girls wako hivyo. Yaani wanawake wengi wapo wako hivyo, anakupa penzi mara moja and it's done. Sasa kwa wanaume hii huwa inauma kinoma. Alafu kibaya zaidi ukute huyo mwanamke ni fundi. Mungu. Wanaume tunaelewana. Wanaume tunaelewana. That situation inavyokuwa ni mbaya, inauma. Sasa nizungumze na watu ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa. Please, please, please. Kama wewe ni mwanaume, mwanamke, mmekubaliana mnataka kuingia kwenye ndoa, kwa sababu kuingia kwenye ndoa that's a last situation. Hata kwenye dini, last decision of relationship. Hata kwenye dini, nguzo muhimu za dini kwenye Waislamu, kwa Waislamu ndoa pia ni nguzo muhimu. Hata kwa Kristo ndoa ni muhimu. So please hakikisha ukiingia kwenye ndoa uwe umemaliza vipengele vyako. Dada yangu na wanaume wenzangu, ukiingia, yani wewe ukiona umetoa miguu yako kwenye kurukaruka huko, umeamua uingie kwenye ndoa, please hakikisha malizana na vipengele. It's better, sio kwa ubaya. Kama mtu bado hujamaliza vipengele vyako, mwambie huyo mtu ambaye upo naye, ambaye unatarajia kuingia naye kwenye ndoa, mwambie please, samahani, Mimi naingia kwenye ndoa na wewe, naomba nimalizane na vipengele vyangu, sio kwa ubaya. Kwa sababu gani? Si vizuri kuingia kwenye ndoa na vipengele. Nikizungumzia vipengele namaanisha michepuko. Bado kuna mahusiano, bado kuna watu unawasiliana nao, bado una watu una hisia nao nje. Kwa sababu ukiingia kwenye ndoa ingalikuwa bado una vipengele vyako nje, bado una michepuko, bado kuna watu una hisia nao, ndoa yako haiwezi kudumu. Mwisho wa siku utaleta matatizo mengi sana ambayo hata hayafai. So ni vizuri kabla ya kuingia kwenye ndoa na mtu, hakikisha umemalizana na vipengele vyako. Ikiwezekana tupa line, sajili line mpya, ama mume wako akusajilie line mpya. Hiyo sio kwa sababu, sio kwamba unapoteza connection na watu. No, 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 no. Unajitahidi usije ukaleta ugomvi kwenye ndoa. Wanakwambia tumwepushe ibilisi, na unakumbuka wahenga wanakwambia ni bora kuziba nyufa kuliko kujenga ukuta. Ufa ukiwepo ukaupuuzia, kaa ukijua ukuta mzima utabomoka. Ukuta mzima utabomoka. Kwa hiyo kabla hujaingia kwenye ndoa, hakikisha unamalizana na vipengele vyako kwanza, alafu ndio uingie kwenye ndoa. Kama wewe ni kijana wa kiume, epuka kuwa na mademu wengi, epuka kuwa na wanawake wengi, stick kwa mwanamke mmoja. Magonjwa ni mengi, una mambo mengi sana ya kutimiza, kuna familia nyumbani inakuangalia, unahitaji kutimiza malengo yako, unahitaji kutafuta pesa, yani kwa ufupi una watu wengi wanakutegemea nyuma yako. Stick na demu wako mmoja, ukiona anakuzingua achana naye, focus na maisha yako. Sio ujanja kuwa na wanawake 20, kuwa na mademu 10. Yani sio ujanja kabisa. Mwisho wa siku magonjwa ni mengi brother, utakuja kuzikwa na kilo 2. Kuna kitu kinanishangaza. Takwimu za dunia na takwimu za Tanzania kwenye sensa inaonekana wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. So expectation yangu ni kwamba mwanaume ndo anatakiwa awe na wanawake wawili hadi wanawake watatu, kwa sababu wanawake ni wengi kuliko wanaume. Cha ajabu sasa unakuta mwanamke mmoja siku hizi ana wanaume wanne. So nashindwa kuangalia variation inakujaje. Kwa ufupi kwenye mahesabu siko vizuri. I'm bad at mathematics, lakini it doesn't make sense. Nikipiga mahesabu yangu haiji. Yaani kwa nini? Wanawake ni wengi sana kuliko wanaume. Expectations zangu kwamba okay, tukipiga mahesabu yetu kwamba mwanaume mmoja atakuwa na wanawake wawili watatu. Okay, ni mfano, sisemi kwamba uwe na wanawake wote hao, lakini kwa knowledge tu ya kawaida, assumptions tu za kawaida inatakiwa iwe hivyo. Lakini tukija kuona kwamba sasa eti hesabu gani sasa zinakuwa hivi kwamba ni vice versa, ama unakuta mwanamke mmoja siku hizi ana mwanamke mmoja ana wanaume wanne. Come on. Okay, mimi labda sijui mahesabu, naomba mnisaidie. Sasa niongee na wanaume. Please men, listen this very careful. Nisikilize kwa umakini sana mwanaume. Sio kila sehemu ni ya kwenda na mwanamke wako serious. Of course, mi najua wanaume wote wako na mwanamke ambaye ni very serious. Mwanamke wako unayempenda, either mke wako. Sio kila sehemu ni ya kwenda naye. Iwe club, iwe sijui shopping, iwe sijui outings. Yani sio kila sehemu ni ya kwenda na mwanamke wako ambaye una malengo naye. Sawa? Ama unaona kabisa huyu anatakiwa awe mama wa watoto wangu, aje kulea familia, aje tujenge familia. Sio kila sehemu ni ya kwenda naye. Maeneo mengine ukienda naye unakuwa umewapelekea wanaume wenzako mwanamke. Sawa? Unaweza kuwa umempelekea single person ama mwanaume ambaye yuko single, umemletea mchumba siku hiyo. So nisikilize kwa makini, sio kila sehemu ni ya kwenda na mwanamke wako. Tena hasasa huko kwenye viwanja huko unakuta kabisa mwanaume anatoka na mke wake anaenda naye kwenye viwanja. You are very stupid. Atatoka ataenda chooni huko, atakutana na watu watachukua namba zake, utakosa mtu wa kumlaumu. Utaanza kupambana na wanaume wenzako sasa. Sababu you are very stupid, kwa sababu ungekaa nyumbani haya yote yasingetokea. Ndio maana nakwambia sio kila sehemu ni ya kwenda na mwanamke wako. Sisemi kwa ubaya, sisemi hili kwa ubaya kabisa kabisa kabisa. Hivi kwa mfano, wewe na mpenzi wako mmekutana bar, mmekutana club, night club, ama mmekutana kwenye viwanja huko. Sasa unalalamika nini Ama kinakuuma nini kuona huyo mtu ana watu nje? Ama unalalamika nini kuona huyo mtu anatafutwa tafutwa na wanawake kama ni mwanaume? Ama unalalamika nini kuona huyo mwanamke ana vipengele vingi, ana wanaume wengi? Yaani mtu umekutana naye bar, umekutana naye club usiku wa manane, ni binti yupo club, eti unategemea sasa huyo mwanamke awe wa kwako peke yako. Are you dreaming? Unaota mchana, ndoto za mchana hizo. Hebu amka ukakojoe, utajikojolea kitandani. E bwana, ni washauri tu wanaume, niwaeleze wanaume kitu hiki. Kati ya wanawake ambao ni hatari sana, yani kati ya wanawake ambao ni hatari sana, wanawake hatari kwenye mahusiano ni wale wanawake ambao ni wapole. Bro, man, wanawake ambao ni wapole sana, ambao unaweza ukadate naye mwezi mzima, miezi miwili, hujawahi kuona anapigiwa simu usiku, hujawahi kuona anaongea na simu, tofauti na wewe mkiwa nyumbani, ajishughulishi na simu yake akija kwako. Brother, hawa wanawake ni hatari, yaani ni zaidi ya petroleum, ni hatari sana. Yaani ni mara mia mwanamke yule ambaye akikaa kidogo ameongea na mtu. Ujue kuna yule mtu ambaye mnagombana kwa sababu tu amepigiwa na simu, umekuja juu, umemjia juu na nini, hizo mambo zipo, ambaye anaonesha makosa yake. Lakini mtu ambaye anaonekana yuko very perfect, ukija ukakutana na mambo yake anayoyafanya, brother, utakuja kulia, kwa sababu these kind of women are very smart, wako very smart. Yani anaweza akaja kwako akachapa block watu wake wote hata 10 au hata wanne ambao wanajua watapiga simu, wanakula block vizuri tu, afa anakuja kwako, simu anaweka kule, hata hajihangaishi na simu. Sasa wewe ushakariri kwamba mwanamke mimi akija kwangu akianza kuchezea simu ana watu wake, ama akipigiwa simu, brother, anaweza akakaa na wewe hata mwezi mzima usiwahi kuona simu ya mwanaume. Lakini wahenga wanakwambia ogopa sana maji yaliyotulia. Kuna wakati mwingine mimi naona ni bora kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ameshafanya mambo yake yote, amemaliza. Unaweza ukakaa naye akatulia na ukaenjoy mapenzi, kuliko kuingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye ndo ameanza kupata experience ya haya mambo. Kwa sababu mwanamke ambaye ashamaliza, hata uje na swaga gani atakuona wewe unazingua, kwa sababu alishaachika, alishaacha, alishapata heartbreak. Yani imefikia hatua anaona sio deal tena. Lakini yule ambaye anaanza kupata experience, my friend, tapambana sana, tapambana sana, tapasuliana sana simu. Niongee tu na wanaume ambao wana ile tabia ya kupigana na wanawake. Yaani unakuta wewe kwenye mahusiano yako, mwanamke akikuzingua, demu wako akikuzingua, unampiga. Piga kabisa, mnapigana. Ushauri wangu ni kwamba mwanamke hata kuudhi kiasi gani, kwa sababu wako hivyo, mwanamke hana nguvu za kupigana na wewe. Mwanamke ujasiri wake ama confidence yake, uwezo wake kwenye ugomvi ni mdomo. Ni mdomo wa kuudhi to the maximum. Sasa wewe cha kufanya, hutakiwi kujibizana naye. It's better ukaondoka ukarudi baada ya muda fulani kuliko kuanza kupigana na mwanamke. Mimi tafsiri yangu kwa mwanaume ambaye anapigana na mwanamke, ambaye anampiga mwanamke, ninaonaga kama ni mwanamke anapigana na mwanamke mwenzake. Kwa sababu mwanaume ni uvumilivu, mwanaume ni ustahimilivu, mwanaume ni kupambana na hisia zako. Kama unaona mwanaume umeshindwa kupambana na emotions na hisia zako na uvumilivu umekushinda, umeamua kupigana na mwanamke, umeamua kumpiga mwanamke, you are very stupid. Yes, you're very stupid. Kwa sababu how dare unampigaje mwanamke? Yaani mara mia tu uondoke.
Ondoka, atapata mahasira, ukirudi amemaliza. Come on, usipigane na mwanamke. Usipigane na mwanamke, yani usije ukampiga mwanamke, yani usimpige mwanamke. Mwanamke hahitaji kupigwa. As a man, kuna maneno unatakiwa uongee ya busara, unakaa naye chini mnaongea, lakini isifikie hatua. Kuna wanaume wanafikia hatua wanawapiga wake zao ama anampiga mpenzi wake mpaka mwanamke anazimia. Come on. Yani unafikiaje huko? Yani unashindwaje kucontrol hasira zako, emotions zako kama mwanaume? Unashindwa kujua kama mimi huyu ninaye, yani sawa sawa wewe ni unapigana na mdogo wako, labda una miaka 27, unapigana na eti mdogo wako kwa kutukana, ana miaka 10, unapiga mpaka anazimia. You are foolish, you are stupid. Yani unapigana na kiumbe ambacho unaona kabisa huyu mtu namuweza, huyu mtu hawezi kuni, yani kwa chochote kile, huyu mtu, come on, unapigana vipi? Unampigaje mwanamke? There is a way ya busara, kuna maneno ya busara inabidi uongee kama mwanaume. You should control your emotions. Mimi naona mwanaume anayepigana na mwanamke ni mwanamke anakuwa anapigana na mwanamke mwenzake. Nimemaliza. Sasa hii naongea na wakubwa kuanzia miaka 18 kwenda juu, naomba ndo wasikilize hii clip. Kama ni 18 kushuka chini, scroll, pita. Hamna kitu inauma kama kuna mwanamke ulikuwa, yani kwa wanaume sasa hapo, kuna mwanamke ulikuwa unamtamania na nini, sasa siku hiyo kaamua kukubless, kaamua kuja nyumbani kwako, mmefanya ya kufanya, kaondoka. Alafu ashaondoka, unakumbuka da, kuna style fulani sijaifanya, man, hii kitu huwa inauma kinoma. Wanaume mnanielewa hadi kama unakaa siti za mbele pale kwenye vikao, mstari wa kwanza, mstari wa pili, mstari wa tatu, unanielewa, inauma kinoma yani. Sasa kina dada, achana na maswala ya I'm just making connections, I'm connecting to new people. Kama upo kwenye mahusiano, kama umeolewa, ni marufuku kugawagawa namba yako kwa wanaume. Ni marufuku kugawagawa namba yako kwa wanaume. Maswala ya I'm connecting to the new people, maswala wewe unashindwa kumwambia sorry, niko kwenye mahusiano. Eti oh, I'm just connecting. Huyu ni mtu nimechukua namba yake, anaweza akaniconnect kwenye mchongo. Fucking mchongo. What the hell? Mchongo gani? Wewe ni kwamba you are just finding a backup plan. Unatafuta njia ya kutokea. Yaani ni unafungua mlango tu wa usaliti tu kwa mtu wako. Maswala ya connecting to new people hayapo. You just stick to your husband, you just stick to your man. Maswala ya sijui oh, ninatafuta connections sijui na nini, wewe unafungua mlango wa usaliti. Acha kugawa namba. Acha kugawa namba. Ndio ile umekaa na mtu wako, masimu yanaanza kuita eti oh, huyu mtu kaka nimekutana naye kanipa namba ananisumbua. You're very foolish, stupid. Anakusumbua vipi wakati umempa hiyo namba? Kwani namba kakutrack simu yako kachukua hiyo namba? Wewe ndio umempa namba. You deserve kusumbuliwa. Sasa mwanaume mpaka anakuomba namba yako unampa. You think huyo ni kaka yako? Anataka kuwa, ama anataka kuajiri? Amevutiwa na wewe ndio maana akachukua namba yako. Kwa hiyo usumbufu wa aina yoyote utegemee. Sasa ukija kwangu mimi nikaona simu zinaita, huwezi kuniambia sababu ya kwamba huyu kaka nimekutana naye amechukua namba yangu anaanza kunisumbua. Wewe, you foolish. Kuna watu wanahisi labda kwenye mahusiano ni always good times, kwamba mambo mazuri tu, ku have fun, kucheka, kufurahi, kuenjoy. No, that's not about love. When you talk about love, kuna vitu vingi sana. Kuna muda wa huzuni, kuna muda wa furaha, kuna muda mtakwazana, kuna muda mtahitilafiana, kuna muda mtarushiana maneno kidogo, na ndo mapenzi yenyewe. Unajua mapenzi yale ambayo mnakosana, mnaambizana ukweli na nini, ndio yanakuwa mahusiano hayo. Unamwambia mtu ukweli ambao hata unamuuma, ukweli ambao unamuuma, lakini anaona yes, anakaa anajifikiria, anaona okay, this is a real person to me. Ameniambia ukweli kwa sababu ananiheshimu, kwa sababu ananipenda. Yaani kwenye mahusiano usije ukategemea good times tu. Yaani wewe usije ukahisi kwenye mahusiano kuna ile kucheka tu kila siku. Hata wazazi wetu walikuwa wanagombana tu, lakini huwezi kujua. Kwa nini huwezi kujua? Ni kwa sababu wanalindiana heshima, they respect each other.
Kuna muda wanagombana, wanarushiana maneno, lakini hamwezi kujua, na hapo ndipo unagundua kwamba okay, kumbe hata kwenye mahusiano ukiona watu wamekaa kwenye mahusiano muda mrefu, wamekaa kwenye ndoa miaka 10, miaka 7, miaka 20, miaka 15, kuna ups and downs, lakini any kind of ups and downs you should tolerate as a man, na wewe kama mwanamke unatakiwa kuvumilia. Kwa hiyo kaa ukijua in any kind of relationship kuna ups and downs. Kwa hiyo kuna good times, kuna bad times, kuna hard times, kuna soft times, hivyo. Sasa hii ni kwa wale ambao wana miaka 18 kwenda juu. Kama una 17 kushuka chini, scroll ama punguza sauti kidogo. Siku hizi mabinti wa mjini wanakuambia ni bora kushare mwanaume mwenye pesa kuliko kushare mwanaume ambaye ana show nzuri. Nilicheka. Nilipita sehemu nikakutana na kina dada wanapiga story, wakamwambia siku hizi ni bora tu, bora mimi nikashare mwanaume na mashoga zangu ambaye ana pesa na nini, najua tutakuwa wengi tu, kuliko kushare mwanaume ambaye ana show nzuri na wanawake wengi. Nikastuka, lakini ika make sense kwamba okay. Kwa hiyo kama mwanaume lazima uhakikishe una show nzuri, lakini hiyo haikuondolei kutafuta pesa, haikuondolei kuwa na kipato, kuwa na hela inayokutosha wewe, kuwa na hela ya kukufanyia mambo yako yote. Usimtegemee mtu, usimuombe mtu, kuwa na show nzuri, fanya mazoezi, kuwa vizuri, kuwa fit, itakusaidia. Wale single mothers, wanawake wengi siku hizi ama mabinti wengi waliozaa wanawageuza watoto wao kama mitaji, wanawageuza watoto wao kama vitega uchumi. Please, ukishazaa mtoto na mwanaume, huyo mtoto sio wa mwanaume peke yake, huyo mtoto ni wa kwako na baba yake, huyo mtoto ni wa kwenu wote. Ndio maana unaitwa mama. Huwezi kuitwa mama pasipo na baba. Kwa hiyo huwezi kuitwa baba pia bila kuwepo na mama. Ndio maana kuna baba na mama, Mr and Mrs. Si unajua eh? Kwa hiyo kuna wadada wengi sana wanawageuza watoto kama vitega uchumi, kwamba ili nitengeneze pesa nitapitia huyu mtoto, nimzalie fulani, niachane naye, awe anatoa ile child support. Child support inayokuja kwangu ndio itaendesha maisha yangu na mtoto pia. Please, achana haya mambo kabisa, acha haya mambo. Mtoto anabaki kuwa mtoto. Mtoto atalelewa na wazazi wote, hata kama mko pamoja, lakini mtoto atapata matumizi kulingana na kipato kilichopo. Haiwezekani unajua kipato cha mzazi mwenzako na una demand more, una demand kitu kikubwa. Kitu ambacho kitamjia akili huyo mwanaume ni kwamba unamtumia huyo mtoto kama kitega uchumi chako. Kama mwanamke, jitahidi kupambana, uwe na kazi yako, utafute pesa, uhakikishe mtoto wako unamfeed pia, kwa sababu mtoto sio wa mwanaume tu, mtoto ni wa kwako wewe na ni wa baba yake pia. Kwa hiyo nataka kuniambia baba yake akifariki, huyo mtoto ataishije? Utaanza kutegemea ukweni eh? Ama mashemeji zako ndo wataanza kumlisha yule mtoto? Please, wanawake, epuka na kufanya watoto kama mitaji. They are very innocent. Watoto wako very innocent, hawana shida yoyote, hawana kosa lolote, so msiwaingize kwenye maugomvi yenu.